Watu wa media na Kenya mzima, wale ambao wananifuatilia, nimekuwa nyumbani kwa harakati ya kutengeneza ground, nimerudi, niko Nairobi. Na mimi nataka niongeleshe Wakenya mambo mawili. Jambo la kwanza nataka niongelee mambo ya education, kwa sababu imekuwa wazi ya kwamba education imelemazwa katika nchi yetu ya Kenya, na in future 10 years ambayo inakuja inaonekana tutakosa wale wasomi katika nchi yetu ya Kenya. Umeona Ruto ametoa mambo ya education, free education, amepunguza pesa from 22,000 to 16,000. Mimi nataka niambie Wakenya wale ambao wanajipiga kifua two term, two term, two term. Kusema two term sio shida, but fikiria we mwenyewe ukae chini. Je, naongea mambo ya two term, dada yangu ambaye ako kwa shule anasoma, ndugu yangu ambaye inafaa aende shule ako na nafasi ya kuingia kwa shule? Nimekuwa nyumbani wa Kenya na mimi nikahurumia wazazi na hata wanafunzi, nikaenda mpaka kwa shule nikauliza maprincipal nini inaendelea. Maprincipal wakaniambia kwamba Okanga si kutaka kwetu, mnaweza kutulaumu nyinyi kama wazazi, nyinyi kama viongozi, watoto wako kwa njia. Ruto ilikuwa aachilie 30% kwa shule, ameachilia 8%. 8% ni kama kuniambia uko na watoto 10 kwa nyumba na unaenda kwa soko unanunua sukuma ya kobole, unataka watoto wakule. Haiwezekani. Walimu wakaniambia hata kwa store ya shule hakuna chakula, panya zimekimbia, mende zimekimbia, kunguni zimekimbia. Alafu mtu ako pale kwa kona anasema two term. Mimi na reject. Na ukiona nikifanya hivi, nafanya hivi kwa sababu niko na sister yangu ako kwa shule, ni shida tupu. Kazini yangu mwenye anasoma, shida tupu. Mtoto mwenye ananiita baba, shida tupu. Nataka niambie administrator ya Ruto ya kwamba mimi kama Nuru Okanga nitaendelea kureject na ni reject na ni reject until 2027 tukutane kwa ballot, Ruto uende nyumbani. Wewe unauliza ati nani atakupeleka nyumbani, ati sijui opposition hawajajipanga. Agenda yetu number 1 ni Ruto must go. Agenda number 2 ni one term. Agenda number 3 ni one term. Agenda number 4 ni must go. Agenda ya mwisho kule, leta ya mwisho kwa leta zote ile Z ni Ruto must go. Hii maswali unatuuliza ati nani, hatuna mpango. Tuko na mpango ya kukutoa. Mwenye tunajua anaenda nyumbani one term ni Ruto. Lakini sisi kama opposition tutajipanga. Na mimi niliambia hawa viongozi Kalonzo, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Matiang'i na Martha Karua, muache tamaa. Muache tamaa. Tamaa nimeona watu wako nayo yenye itapeleka nchi kwa moto. Lazima tukue na stand, tuchague flag bearer mmoja na deputy mmoja, yule atapeleka Ruto nyumbani. Kwa sababu nchi yetu ya Kenya mahali imefika imeharibika. Jambo la pili, mambo ya SHA.